Pwani zimeambatana na utani.
Of course ni mechi ngumu, ni mechi ngumu ambayo kila timu itakuwa imejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba ni namna gani wanaenda kuchukua alama tatu muhimu.
E bwana, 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 wanangu wa Temeke, mambo vipi?
Unajua mechi iliyopita ilikuwa ni mechi ya fainali kwa maana ya Muungano.
Wanangu wa Mwembe Yanga, watagwan!
Lakini hatukuangalia mpira mzuri.
E bwana, hii ni Crown Media.
Binafsi mimi sikuvutiwa na aina ya dabi ambayo tuliiangalia kwa sababu ndani ya dakika 90 timu zilikuwa kama zinaogopana hivi, kila mmoja anajaribu subiri moment, lakini kuicheza mechi kama mechi inavyotakiwa kuwa haikuwa hivyo.
Leo tumeamua kuja hapa kushare, lakini pia kuonesha upendo na wanetu kutoka Temeke. Leo ni siku kubwa sana Tanzania. Kila shabiki wa michezo, kila shabiki wa burudani anajua kabisa kwamba leo ni ile dabi ya watani wa jadi, ninaizungumzia Kariakoo Derby, lakini sisi Crown Media tunaiita dabi ya kifalme, na si kwa sababu tu watatu muhimu.
So Simba alibahatika kupata moment dakika za mwisho ile ya Chama and then ikawa penalty, Selemani Mwalimu anafunga goli. Lakini leo ni mechi ambayo ina vitu vingi kwa sababu Yanga anatamani aongoze ligi kwa alama nyingi na akishinda leo anamshinda Simba kwa alama 8. Maanake technical ligi inakuwa ni ya kwake, anaenda kushinda tena ubingwa.
Kwa nini tumeiita dabi ya kifalme? Picha linaanza, Simba Sports Club inatokea pale Kariakoo, Msimbazi.
Lakini Simba akishinda mechi ya leo, maanake anatengeneza mazingira rafiki ya yeye kupunguza gap na kubaki alama 2. Kwenye marathon unabaki na alama 2, alafu bado kuna Azam, kuna mechi zingine unaenda kucheza nazo, possibly unaweza ukaenda kudondosha game.
Fakti ya kwanza, wenyewe ndio wafalme wa ile sehemu. Ukiwazungumzia Young Africans wanatokea Kariakoo, Jangwani.
Lakini sasa leo ni game ambayo ina pressure kubwa, walimu watakuwa wamejiandaa zaidi kiufundi, but I hopeful tunaenda kuangalia mchezo mzuri sana na utakuwa na intensity kubwa kweli kweli, ushindani utakuwa ni mkubwa vibaya mno kwa sababu kila mwalimu anahitaji kuonyesha kitu cha tofauti kidogo.
Fakti ya pili, wenyewe ndio wafalme wa hiyo sehemu. Lakini ukiizungumzia Crown Media unamzungumzia Alikiba, mfalme wa Bongo Flava. Alikiba anatokea Kariakoo, inakotokea Simba, inakotokea Yanga, na yeye ni mfalme.
Yanga hawawezi kwenda kucheza kama vile ambavyo walicheza, lakini Simba pia wanaingia na confidence ya kwenda kuongeza speed, ku speed up mchezo ili waweze kushinda game.
Hiyo ndio sababu tumeiita dabi ya kifalme. Na leo Crown Media tunakuja kuwaonyesha live bure, bila chenga, big screen, screen kubwa, unaangalia game kuanzia kipindi cha kwanza hadi kipindi cha pili.
Ukitazama Young Africans ambayo ndani ya game mbili ambazo wamekutana za dabi ya Kariakoo wamestruggle sana. Pengine ni ubora wa kikosi cha Yanga umeshuka ama ni Simba sasa imeanza kujipata?
Lakini hii experience inakuwa ni ya tofauti kidogo, kwa sababu unachokipata hapa huwezi ukakipata sehemu yoyote ile.
Ano, si, unajua unatakiwa uwape credit Simba, wame advance. To be honest, kuna mabadiliko makubwa yamefanyika kiuchezaji na timu kiujumla, lakini pia ongezeko la wachezaji kwenye dirisha dogo la usajili limeenda kuboost kitu sana.
Kabla ya game kuna burudani, baada ya game kuna burudani, kuna uchambuzi, kuna zawadi, kuna mitonyo pia kutoka Betika.
Unaona wachezaji ambao wameingia kwenye dirisha dogo wameenda kuongeza kitu na kuifanya timu kuwa strong zaidi, lakini hata mwalimu adaptation tayari ameanza kuipata na tunaona namna ambavyo timu ina flow.
Watu wanaweza wakabeti na wakapiga hela zao vile vile. Lakini pia tuna njia rahisi na sahihi ya kutuma na kupokea pesa.
Yanga bado wako vizuri, lakini ni kama wamefika kwenye climax ya mafanikio.
Hapa naizungumzia Azam Pesa. Wenyewe wanakuambia kokote, yani wewe uwe zako Mwanza, uwe Dar, uwe Arusha, uwe Dodoma, uwe Shinyanga, Singida, kila pande ya Tanzania unaweza ukafanya miamala yako sasa hivi na Azam Pesa na kila kitu kinakuwa kinyamwezi kabisa.
Kuongoza miaka 4 back to back, una dominate league is not easy bro. Kuna wakati unafika pia unapoteza wachezaji wako bora na wasajili wengine nao pia wanatakiwa kuingia kwenye mfumo. Kwa moment ambazo wao pia wanakuwa wanaingia kwenye mfumo, ndio moment ambazo pia wenzako wanajaribu kukufikia. Kwa hiyo sasa hivi Simba yuko tayari kwenda kumchallenge Yanga na Yanga anatakiwa kuwa tayari kwenda kukabiliana na Simba ili aweze kushinda hizo mechi.
Hapa jukwani niko na mambo sasa, the Real Juma kutoka Crown Digital, namaanisha kwamba hakikisha kwenye pitapita zako pitia pale pia Crown FM TZ, pita pia Crown TV TZ Instagram, angalia matukio.
Kwa hiyo yes, kuna ubora, kuna quality kidogo imepungua. Kikombe sasa hivi Aziz Ki hayupo kwenye ile timu, au akina Mayele hayupo, akina Bangala, akina Aucho wapo, wamekuja wachezaji wengine.
Inawezekana umekaa hapo afu kumbe uko mjini tayari.
Kwa hiyo hawa nao pia wanahitaji time ili kuja kuitengeneza Yanga ambayo ni bora zaidi kuliko hii.
Hisi Crown Media unaambiwa mwaka wa mbele popote unapoangalia, kama kuna picha yako like, repost, comment, unyama,
Pengine matokeo ya leo yanaweza yakatoa tafsiri halisi ya ubingwa msimu huu.
Yes, kwa asilimia kubwa kama ambavyo nimekuambia kwamba Simba akishinda hii mechi, unajua Yanga anaongoza ligi kwa alama 5 eh.
unaweza ukashare pia kwa wengine, afu wape taarifa kwamba oya, leo tuko hapa leo viwanja vya Mwembe Yanga Temeke, tumekuja hapa kwa ajili ya jambo moja tu, kuwapa burudani, hakuna kingine.
Kwa hiyo Yanga akishinda leo anaongoza kwa alama 8. Technically Yanga anaenda kuwa bingwa. Lakini Simba akishinda leo anapunguza gap lile.
DJ 14 kutoka Crown Media anajiweka sawa hapa kwa ajili ya kuruka na nyie wanangu.
Kuna baki alama ngapi? Alama 2. Alama 2 bro, sio alama nyingi kwenye ligi.
Vipi? Mimi naitwa Tony 16 16 namba Mr.
Unaweza kwenda kucheza na Azam akakushika shavu, unaenda kucheza na timu yoyote ile akakushika shavu akakudondosha.
Watagwan. Ninatokea show namba moja ya burudani Tanzania, The Throne.
Kwa hiyo unafanya ile race ya ubingwa ile iendelee kuwa hai.
Si tunakiita kiti cha enzi cha burudani.
Kwa hiyo mchezo wa leo pia utatuamulia nani yuko kwenye possibility ya kwenda kuwa bingwa.
Si tuko hapa kuonesha kwa nini hiyo enzi ya burudani inaenziwa.
Wewe unatamani mchezo wa leo uishe kwa matokeo ya aina gani?
I got my brother from another mother, dropping a bang.
Mi natamani timu ambayo imejiandaa vizuri ikashinde mechi.
The most expensive hyperman.
Tamanio langu ni kuona kwamba timu ambayo imejipanga vizuri iende ikashinde mchezo, kwa sababu tunapotenga muda kwenda kuangalia mpira kama tunahitaji kuangalia magoli yanafungwa.
Anatoka show namba moja ya burudani pia The Throne, yuko hapa leo. Tuko na malkia wa show zote za burudani Tanzania, Kelele Gang President.
Kama ikitokea sare it is okay, lakini to me natamani kuona timu ikiwa inashinda.
Hapa namzungumzia Lesa Sidi. Lesa, hebu naomba hiyo vuvuzela kidogo.
Sijui nani atashinda, lakini yule ambaye atajiandaa vizuri ana deserve kwenda kushinda hiyo mechi.
Uko mwaka wa mbele. Lesa yuko mwaka wa mbele, unamsikiliza kila siku Monday to Friday kupitia The Throne, kiti cha enzi cha burudani.
Yalizuka maneno pamoja na hoja mbalimbali kuhusiana na uwanja ambao Simba waliuchagua kwa ajili ya dabi.
Kwa hiyo burudani yote iko hapa leo.
Kwako binafsi, uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ulideserve kuhost dabi siku ya leo?
Leo tuko na rais wa Bongo Flava Abdallah Ambua aka Dula Planet, Dula Ambua leo yuko hapa pia kwa ajili ya kucheza na nyie.
Yes, to mimi nafikiri viwanja vyenye hadhi ya kuhost dabi Tanzania nafikiri ni viwili tu, kwa maana Benjamin Mkapa na New Amani Complex kule, kwa sababu hii ni mechi kubwa.
Dula, Dula Simba, kwa sababu tayari ameshatuonesha, amevaa uzi wake pale na nini, na tumekariri Dula ulivyovaa.
Uwanja hauna shida, wakati mwingine tunazungumzia capacity, tunazungumzia uwezo wa kubeba mashabiki wengi.
Baada ya game tunaomba uvae hivyo hivyo. Yeyote aliyevaa jezi ya timu yake, jamani, usije ukavua hiyo jezi baada ya game.
Benjamin Mkapa unabeba 60,000, unaelewa, na uwanja unajaa, lakini ukienda Isamuhyo unabeba watu takriban 10,000 mpaka 15,000, unanielewa umo.
Tunatakiwa tujue uzalendo wako upoje na timu kwa shida na raha.
Kwa hiyo kuna baadhi ya mashabiki wengi tutawakosa uwanjani kwa sababu ya uwanja kuwa mdogo.
Meri, eh?
Kwa hiyo wakati mwingine kwenye mechi kubwa kama hizi tunahitaji kuona kuchezwa kwenye uwanja ambao una capacity kubwa,
Mbona hujavaa jezi? Vaa jezi kabla ya game. DJ 14 yuko hapa na yuko tayari kwa ajili ya kuruka na wewe.
Kwa hiyo hakikisha umejipanga vizuri kuruka na vibe la Crown DJs.
Watu waende wakasupport timu yao, lakini kwa kuwa ndio uwanja uliopo then fine. Na ndio maana mimi kuna wakati niliwaelewa Yanga kutoa mechi yao pale KMC kwa sababu ya capacity na kupeleka Amani.
Lakini pia tuna burudani nyingi sana. Usisahau Vina Mezani Finest wako hapa man. Niko na Lil Charles leo. Leo tuko na Sunny MC mkali wa freestyle, mwana wa kispika.
Dabi ya mwanzo ilicheza Amani kule. Kama ambavyo dabi ya Muungano finali imepigwa Amani pale usi.
Hapa tuko na Mark J.
Kwa wakati mwingine unahitaji kuona hiyo kitu.
Hapa tuko na Yedede.
But no way out, huwezi kuwapangia Simba.
Hapa tupo na Amen Dogo Sergeant. Hapa tuko na Click Master.
Wamechagua uwanja wa Isamuhyo kama uwanja wao wa nyumbani na ndio inaenda kupiga huko. So to me no problem, watacheza kwenye uwanja ambao wameuchagua.
Hapa tuko na Ara Nando. Hapa tuko na rappers wengi sana man, ambao wote
Shukran sana.
Asante.
wamekuja kwa ajili.